Zaka. Kuna zaka zaitwa urudhu tijara, zaka za mali ya biashara. Unajua kuna zakatul mali, zaka ile pesa ambayo kwamba wewe umeiweka uko nayo nyumbani. Alafu kuna na zaka za hayawani. Alafu kuna na zaka zakatu thimari, makulima. Jamanini, hapa kuna masala muhimu yafungamana na hizi kategori. Kuna zaka za mali. Mali yanayozingatiwa ima ni dhahabu au fedha au inaosimama sehemu ya dhahabu au fedha. Nao ni nini? Balakona hizi senti. Wajua wakati wa Mtume swalla sallam watu walikinunua kwa dhahabu au walikinunua kwa nini? Kwa fedha. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam watu walikinunua kwa dhahabu au watu walikinunua kwa kutumia nini? Tuko jamanini? Ilikuwa hakuna hii mambo kutoa sijui shilingi 100, shilingi 200, shilingi 100, kwa hakuna senti. Wewe ukaenda kununua hata mahindi utanunua kwa dhahabu au utanunua kwa nini? Ndio ukasikia ima dinari ya dhahabu au dirhamu ya nini? Ya fedha. Hakuna pesa nyingine. Kwa hiyo zilikuwa zile zile fedha ndo zinaosimama mahala ya nini? Yaani sisi fedha huita ni hizi, lakini fedha, asli ya fedha ni silver. Sawa? Ndio fedha. Ile fedha ni fedha. Sasa zaka za fedha na dhahabu Mtume swalla sallam amezitaya. Zaka za makulima Mtume amezitaya na akaweka kiwango chake. Zaka za hayawani Mtume amezitaja akaweka na kiwango chake. Kukaja na zaka hizi za urudhu tijara. Mimi nafanya biashara, kazi yangu mimi ni biashara. Kwa sababu ukiwa na zaka za pesa ni mpaka zile pesa mwanzo zifike kiwango. Tukisema kiwango cha pesa, pesa tutaiconvert ima dhahabu au fedha, tutaangalia ipi rahisi, kwa sababu maskini muhimu ni apate. Tukingojea pesa zifike kiwango cha dhahabu kitatukua ni kiwango kikubwa sana. Kiwango cha fedha ni gramu 200. Tutauliza gramu 200 ni shilingi ngapi? Takriban tuseme 46,000 mpaka 50. Sawa? Ina maana mimi nikiwa na 50,000 za Kenya zikipitikiwa na mwaka, sasa ni mwezi gani huno? Salala, hamwezi kujibu Ramadhani. Mwapenda mno mwezi ya kizungu. Huu mwezi gani? Ramadhani. Ah, jamani ni miezi. Kwa hiyo miezi ya kizungu ina madhara yake, kwa sababu kuna mingine siku ngapi? 28. Mara ukamsikia mtu ana birthday mwaka huu, mwaka huu hana. Maana yeye alizaliwa 29. Sasa ya mwaka huu haina 29, atafanya lini? Sawa? Sasa hunu mwezi wa Ramadhani Mungu akakujalia ukaanza kupigwa na mwanga wa mshumaa, ukapata 50,000, ukaziweka zile 50,000. Zile 50,000 tutakwambia hivi sasa umemiliki kiwango. Hivi sasa umemiliki kiwango cha nini? Umemiliki kiwango cha nini? Cha zaka. Sawa? Yaani kipimo cha zaka wewe sasa unacho, lakini huyalazimiwa kutoa. Kuna tofauti kumiliki na kulazimiwa. Mwanzo lazima umiliki, kisha ndio ukimiliki. Sasa ikija tena Ramadhani nyingine ile 50,000 iko, tutakwambia sasa umelazimiwa kufanya nini? Tuko hapa. Lazima ile 50 ima izidi ipande, lakini muhimu isi ikishuka. Mathalan wewe umeenda Ramadhani una 50,000, ukaenda mfungo kwanza, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, mfungo tano, ukapata 100,000. Bado tutakwambia kipimo cha zaka unacho. Ukaenda mfungo sita, mfungo saba, mfungo nane, ukatumia 70,000, zimebakia ngapi? 30. Kile kipimo kimeshafanya nini? Imevundika. Ukaenda mfungo 8, mfungo 9, ukapata tena 20,000. Sasa zimekamilika ngapi? Waanza mwaka, waanza sasa tena. Waanza ile mwaka uliopita wote umeruka kipepo. Mfungo 9 umemiliki 50,000. Tutakwambia ikifika mfungo 9 na bado ziko na zaidi, ndio wewe sasa tutakwambia toa.
Jambo dogo zaka huharibu, na ndio ukaona dhambi za zaka ni dhambi mbaya sana. Angalia wewe umetokewa na udhuru tu ukavuta. Tukisema kipimo ni 50,000, ikipungua shilingi hakuna zaka. Wakati tunaposema zaka ni elfu ngapi? Lakini tukisema between 50, 51, 50, 49, tupeni exactly ni ngapi? Tukisha kujua exactly kwamba ni 50,000 haifai kupungua. Wajua maana haifai? Yani haitokulazimu zaka ikipungua shilingi. Kufaa waweza hata kutoa zaka hata kwa shilingi 2. Si shauri yako kufaa. Kulazimu, hulazimiwi na zaka ila ikiwa kile kipimo kuanzia umiliki mpaka ifikie tena mwaka mwingine. Tuko hapa. Haya, na wanyama ni hivyo hivyo. Ukiwa na mbuzi, mbuzi ni wangapi? 40. Ukiwa na mbuzi 40 mpaka wapitiwe na nini? Mwaka. Ng'ombe, ukiwa na ng'ombe 30 mpaka wapitiwe. Ukiwa na ng'ombe 30, Ramadhani ikifika Shabani mmoja akifa, hakuna cha zaka. Tuko? Hakuna cha zaka. Ngamia, ukiwa kuanzia ngamia 5. Haya, sasa tutakuja kwenye mali ya biashara. Mimi na duka nauza, huyu huja kununua, sawa? Zaka zake ni vipi? Kwanza mimi nikitaka, kwa sababu pesa tumejua kwamba sisi tutakisia ima dhahabu au fedha. Haya mali ya biashara haya, je, nitakisia kwa pesa gani? Kwanza ninazouzia, ninazonunulia. Na kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alijua kwamba kuna watu watakwenda China kununua kwa senti za Kichina, kuna wengine watakwenda Dubai watanunua kwa pesa za Dubai, kuna wengine watakwenda Tanzania watanunua kwa pesa Tanzania, kuna wengine watakwenda Somalia watanunua kwa pesa. Yani kila mmoja yuanunua kwa ile currency ya pale mahala atakapokwenda kununua. Sasa we mashallah una currency ya kila ulimwengu, maana dukani kwako hapo. Je, utaconvert yale mali kwa currency gani? Kipimo ni kile kile cha fedha na nini na dhahabu, lakini wewe tofauti yako na yule ni mwisho wa mwaka ndio utaangalia. Imefika kipimo cha zaka, wewe tu kuangalia ulianza kwa ngapi. Anza hata kwa shilingi. Si umeanza biashara? Anza hata tuko jamanini. Muhimu ujue ulianza lini kuanza kufungua duka. Mimi nilianza Ramadhani 8. Mpaka ikifika Ramadhani 8, angalia unao kwenye stock ya mali yako ngapi. Lazima yale mali tukawam. Yale mali yote utayafanya ni bidhaa sasa. Utafanya yale mali ile bidhaa zote utafanya ni nini? Pesa. Na hapa ndipo mahala pazito. Wakati wataka kwenda kulipa KRA utaleta auditor. Wakati wazako kama 50,000 tu. Tuko. Wakati wataka kwenda kulipa KRA utaleta nani? Auditor. Ndio aitwa auditor. Wakati wataka kulipa zaka, boss onaje tufika 100,000? 100,000 yote 60,000 haifiki. Unajua hii ni zaka. Ukikosea mistake ndogo tu itakuchapa. Wallahi jamanini, haya matatizo yapatao, sijakwambia uwahukumu, lakini ukiona Muislamu ukiona Waislamu mali yao huchomeka, mali yao hujepwa hivi hivi, kuna walakin katika zaka. Wallahi naweza kuwa mtu hutoa, lakini hutoa ndivyo, hutoa ndivyo sivyo, ndivyo sivyo kwa yani sivyo kwa maana mawili, ima kiwango kiko duni, ima kiwango kiko duni. Yeye ametoa miskini, Yeye ametoa zaka za milioni 1, kumbe yeye mali alionayo ni milioni 1 na laki, kuna laki moja haiyatolewa. Na Mwenyezi Mungu hakuadhibu kwenye ile laki moja, hukuadhibu kwenye zote. Ima kutoa huwapa siwo wahitaji yao. Kwa hiyo hawa toao zaka poleni, na hiyo hapa mashallah tunao wengi. Poleni, sio hakusudii nyinyi, wengine huko. Hawa toao zaka huona kama hufadhili watu. Kwa hiyo ingekuwa wewe watoa zaka ni mfano watoa zaka ni kama pale wakati wa KRA, waogopa ukikosea KRA watakufanya nini? Kuna mtu hufanya matezo? Tena boss, niko sawa? Una hakika boss, tilia saini. Maana ataka awe na document za kisawa sawa ili asifate kufanya nini? Tukiwa kwenye zaka hata hatujali. Hata hatujali. Ndipo pale ukasikia dharuba sasa. Sikiza. Ma yafalu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum. Hakuna mtu aweza kupatikana na yambo ikiwa uko kwenye istikama, uko sawa sawa, haiwezekani. Yani Mungu akuadhibu tu huna lolote. Lazima kuna mistake. Uijue usijue, lakini iko, utakwenda ijua. Kama wewe ni kweli lazima uangalie. Haiwezekani tu ghafula, ghafula tumbo tu. Uliza umekula nini? Umekula kwa mpangilio gani? Mwenyezi Mungu ameweka system nzuri. Ukikosea ni wewe ndio umekwenda kuliharbatisha tumbo. Umelitia vitu sivyo sivyo, lakini ungetia vitu ndivyo itakiwavyo. La, kuna watu alhamdulillah, wallahi waulizeni hii Ramadhani hawamezi tembe, wenda na system fresh, wajiona wepesi kuliko malanti. Tumefahamu? Sasa katika yale mali ambayo kwamba ni ya biashara ambayo kwamba wewe wauza, ikifika wakati utaangalia yamefikia kipimo. Haya, nimenunulia kwa currency tofauti tofauti, angalia ni currency gani itakuwa wepesi kwako wewe kuweza kuifanya nini. Hii Tanzania mara upanda mara ushuka, angalia currency ambayo kwamba wajua, la muhimu ufanye hisabu ambayo kwamba wewe utakuwa hukuwadhulumu wale maskini, kwa sababu lengo ni kutoa dhulumu maskini, na kila wewe ukifanya kwa currency ya juu zaidi ni bora, ili utoke kwenye nini, shaka. Sasa yeye asema mimi niko na mifuko, niko na makaboi, niko na mablenda, niko na nini na niko na pesa zile, zifanyie plus hizi zile plus hizi cash ulonazo ndo utatolea pamoja. Lazima iliyoko ni moja. Mimi biashara yangu nauza vyakula, mwahitaji nini? Nafaka, sio nafaka, ndio wanauza maharago, pojo, nitee. Mwenyewe baadaye mmeamua basi sizanyi tena hizi zanifaa mwenyewe kula, khalas. Lakini hazijafikia mwaka. Lakini baada ya kufikia mwaka ukiamua hilo, kwambia mwanzo toa zaka kisha tia nia utakayo. Tumefahamu? Kwa hiyo wewe zaka zako pima zile, kisia zile, fanya calculation. Haya mali haya yatafika milioni ngapi? Haya kama milioni 3.5 kwa kuongeza yani. Milioni, yani hata yakapiga huwa haipiti milioni 3.5. Na kesho unazo ngapi? Ndo utatolea zaka. Sasa kuna masala mamoya hapa. Mimi nimetukua haya mali sijajalipia. Nimekwenda zangu kwa rafiki yangu pale bin Athmani, nimemwambia bwana, nitaka kufungua biashara, mimi nitakupa kidogo, we nipa na mimi kila mwezi. Akanipa mathalan mali ya milioni 1. Sawa, mimi nafanya biashara alhamdulillah, napata riziki na namlipa lipa. Imefika mwisho wa Ramadhani mimi iliyokuja, imefika mali nikiyafanyia milioni 1, na mimi nadaiwa na yeye ngapi? Sina zaka. Sina. Nani analazimiwa kutoa zaka? Bin Athmani. Sasa yeye ana khiari, ima asubiri mimi nimregeshee Ndo atoe, au aweza kutoa ili mingi unarejeshea, hana zaka, umeshatoa in advance. Tuko jamanini hapa? Yale mali ni kweli yako kwangu, lakini ni deni mimi nadaiwa, na tukiyapiga sina mali ilozidi kipimo cha nini cha deni, ndilo lile lile deni. Ama la, mimi nimechukua mali kwake yeye milioni 1, lakini haya mali sasa yamefika 1.7, na kuambia wewe zaka zako ni 700. 700,000 hiyo. Tuko hapa kwa sababu milioni 1 si yangu jamani, milioni 1 mimi nafanya nini? Nadaiwa. Tuko jamani, ni wengi wafanya biashara namna hiyo. Utamkuta mtu utakwenda kuingia pale ukasema, ah, mashallah fulani biashara yake sasa imepanuka, kumbe miskini ndeni tu. Tuko si ndio watu wafanyavyo namna hiyo? Na mashirika siku hizi huyo akakupa kinguvu, wewe tukua tu, wewe utalipa, wewe tukua tu. Sasa wewe ukamwona mtu miskini ukanena, ah, mashallah mashallah, ule Ramadhani mwaka jana kiduka chake kilikuwa sampuli sampuli, mara hii imepanuka. Deni baba ile. Akikuonesha we tena lile halitoa hata zaka lile. Wewe nyinyi mkamhesabu hatoe zaka, kumbe miskini yuadaiwa. Nafikiri umefahamu. Naam.